Hivi, yeye alikuwa amenikamata hivi roba hivi. Sasa huu mkono ndio ulikuja usoni mzima mzima bila kupinga wala kuzuia. Ukalia pa. Nikakaa kimya kutoka pale, sikuongea tena neno lolote. Pale ndipo nilipomuona Mungu. Blaza, sikiliza nikwambie, duniani hapa Mungu yupo. Nilidhihaikiwa, nikisema nikuonyeshe picha zake unaweza ukalia machozi. Nilidhihaikiwa kama vile ulivyokuwa unamuona Yesu alivyokuwa anadhihaikiwa. Ndio hivyo hivyo. Yaani mimi nikinamika kichwa.
Shikamoo.
Marahaba, marahaba.
Habari ya siku?
Nzuri kabisa.
Habari ya michakato?
Chakato tunamshukuru Mungu inaenda vizuri na imeendelea kwenda vizuri.
Asante. Watazamaji wa Ipinda Online TV, mimi walishakufahamu, lakini watazamaji wanataka kujua kwamba wewe ni nani, ukikaa wapi, lakini cheo sasa ni nani, watamani wakujue zaidi. Karibu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Adam Asagwile Kabeta. Ni mzaliwa wa kata ya Busale, kijiji kinaitwa Lema. Lakini pia ni mteule. Maana kwa sasa tutumie neno mteule ambayo chama kimeniamini kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Busale.
Asante. Wengi wanataka
Nimejifunza mambo mengi sana hasa kupitia uchaguzi wa mwaka huu. Nimejifunza mambo mengi sana. Kwanza, siasa imebadilika. Watu wanapenda waone maendeleo pakubwa sana, na watu wana vipaumbele kwenye maendeleo. Wewe unaweza ukajenga daraja, kumbe wao wanataka shule. Kwa hiyo mimi nimeona hicho kitu, lakini pia nimeona jambo lingine, licha tu ya maendeleo, watu wanatamani wampate mtu mnyenyekevu na mcha Mungu. Ninasema maneno haya kwa sababu mimi niseme tu kweli kwamba tukio lile lililotokea, ndugu mwandishi wa habari, pengine isingekuwa Mungu mwenyewe kuhusika juu ya maisha yangu, huenda tusingepata nafasi hata za kuzungumza leo. Lakini Mungu alinitetea wale vijana waliponikamata. Mungu akanipa unyenyekevu wa kutulia kimya kimya kabisa. Kweli nilidhihaikiwa, nikisema nikuonyeshe picha zake unaweza ukalia machozi. Nilidhihaikiwa kama vile ulivyokuwa unamuona Yesu alivyokuwa anadhihaikiwa, ndio hivyo hivyo. Yaani mimi nikinamika kichwa, mwingine anashika kichwa anasema inua kichwa, unajificha. Anatukana matusi yote aliyo nayo kifuani kwake. Mimi naweza nikasema pale nitukana matusi yote. Hakuna tusi ambalo utakatukana wewe itakuwa geni kwangu. Alipo, maana pale walimaliza matusi yote.
Sasa walikuta mazingira gani?
Mimi walinikuta nilikuwa tu na jamaa zangu, nimeenda. Of course mimi nilijua kwamba mimi natafutwa. Na nikajiuliza natafutwa ninakosa gani? Wakasema sisi hatutaki uje aje kwenye kata kutafuta kula. Wakati huo mimi wananifanyia hivyo, mwenzangu yupo kutafuta kula tena kwenye kijiji cha kwangu nilichozaliwa. Kwa mimi nikasema kwani mimi nina dhambi? Nina dhambi gani? Hata kama wanipendi si box nitakuja kusema. Kwa hiyo mimi nikasema hapana, na mimi naenda kuhamasisha watu waende kupiga kula. Lakini baadaye moyo wangu ukakataa kwamba usiende kufanya hivyo, ila tu nenda urudi nyumbani. Mimi nina shughuli nina depo kule kijiji cha Lema pale, nina biashara vyangu pale. Sasa siku hiyo nilikuwa nimeenda kukagua hesabu zangu, nikamaliza, nikasema jamani mimi narudi. Wana Lema wakasema bwana wewe ni uchaguzi hatuwezi kujua. Wewe ni umetangaza nia. Sasa kwamba uende peke yako hapana. Tukusindikize. Nikasema hey, jamani hivi watanipiga nimekosa kosa gani? Akasema hapana, uchaguzi bwana una mambo mengi sana, tukusindikize. Nikasema ah, asante. Lakini kiuhalisia sikuwaruhusu kwamba wanasindikize, ila wao kumbe wananifuatilia wako nyuma. Mimi nikaenda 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 nikafika Mbeya Girls. Kwanza nilipitiliza nikaja junction. Nilipofika junction kuna jamaa mmoja, jamaa yangu akaniita akasema, bwana uko wapi? Nikasema niko hapa. Akasema kwa sababu yule tunafanya naye biashara hizi shughuli za kokoo. Nikasema bwana wewe uko hapa? Akasema nipo junction. Nikasema bwana ehe, niambie hesabu zetu za biashara ikoje? Akasema bwana pesa nyingine nimempa mtu fulani. Akaanza kuniorodhesha watu wengi. Pesa nyingine iko hivi, pesa nyingine iko hivi, nyingine iko hivi. Nikasema bwana hizi pesa ni za watu na pesa hatuna ya kusema tunaweza tukatengeneza mtaji wa kusema zingine tuwape watu, zingine tuzungushie. Pesa ni kidogo. Lakini hata hivyo itakuwa na imani kivipi kwamba kweli hizo pesa umempa ndugu yangu hapa? Twende nikaconfirm kama kweli pesa yule amepokea na atatulipa lini. Sawa sawa, kwa sababu hiyo biashara kidogo nina uzoefu nayo, kama nilivyokuambia nimeanza nayo 97. Kwa mtu anaweza akatumia pesa kwa matumizi ya kwake, alafu anasema nimemkopesha mkulima fulani alikuwa na changamoto, kumbe muongo. Lakini kumbe ukienda kuconfirm Unakuwa na uhakika na yule mtu, unamwambia kabisa kwamba utakapolipa utanijulisha. Lakini pia nakupa mkakati kwamba mimi kufikia tarehe fulani kokoa zangu zitakuwa zimeisha iva, nakuja kuzibeba. Tukaenda. Tumepakizana kwenye pikipiki. Nafika tu tap. Nafika tu. Nimeloki usukani wa pikipiki. Nashuka. Niliposhuka nikawa simu ikawa, yani nachukua simu, kuna watu wakawa wamenipigia kwenye simu. Kumbe ni wale ambao wanakuja kunisindikiza. Ile nataka nichukue simu niongee nao, nakuta kundi la watu hilo wana pikipiki. Sasa ilikuwa ni usiku kama saa 2 saa 3 kasoro hivi. Mimi nikashtuka. Nikasema kuna nini? Ila kwa sababu sasa nilishaandaliwa kwamba natafutwa, alikunishtua sana. Nikataka nikimbie, nikasema hivi nakimbia ninakosa gani? Nikasema bwana, mimi bwana nasimama. Kweli pale wakasema simama. Nikasema kwani shida iko wapi? Hapa mmenikuta kwamba nimefumaniwa na mke wa mtu hapa? Au kuna shida yoyote? Au kuna watu wowote hapa? Mimi niko kwenye shughuli za kwangu, mimi ni mfanyabiashara. Wakasema hapana, wewe umekuja kutoa rushwa. Nikasema natoa rushwa, wako wapi wajumbe hapa? Mbona mna hata mjumbe hata mmoja? Wakanikamata. Vu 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 vu. Sasa mimi nasema jamani, si kama nimekamata rushwa, si waite TAKUKURU sasa wanikamate? Kama kuna watu hapa waiteni hao ambao mnasema wamenipa na wapa rushwa, waje hapa watoe ushuhuda. Wakasema haiwezekani. Unafanya nini usiku? Nikasema kwani kutembea usiku kwamba ni mara ya kwanza mimi kutembea usiku? Mimi natembea tu usiku kwa sababu mimi nafanya biashara na watu tofauti tofauti. Nafanya biashara ya kokoa, nafanya biashara ya depo, nafanya biashara ya mashine, nafanya biashara tofauti tofauti. Sasa leo ukisema kwa nini unatembea usiku? Sasa masharti mbona atakuwa ni magumu sana. Kisa kwa sababu ni mgombea? Utakuwa mtendei haki. Wakasema hapana, wewe bwana uko 1 2 3. Nikasema sawa. Wakanikamata. Kweli wakaongea maneno yao mengi ya kuongea. Mimi nikakaa kimya. Yaani niliposema kwani nimekosa nini? Mnachonivuta na kunifanyia hivi nimekosa nini? Wakasema wewe umetoa rushwa. Nikasema mimi kama ni rushwa muiteni yeyote, au umewakuta watu hapa, au muite yeyote watu wa hapa washuhudie kama kuna watu nikaa nao nikawa natoa pesa. Yule mama wa pale ambaye ndo tumefika pale, nimefika nimesimamisha, alikuwa yupo nje, sio alikuwa anaosha vyombo, sio alishika nini. Akasema jamani, akataka kupiga kelele kwamba zamani huyu mmemuonea, hakuwepo na wakamchukua yule mama wakamsukumia ndani, bamiza mlango. Yule mama akabaki mle ndani. Basi mimi wakanivuta, tulikuwa kule chini Lupakano kunaitwa, wakanileta hapa barabarani. Kweli waliongea maneno mengi, yote haya mimi nasema ni huruka, ni mambo ya siasa, yani ile mhemko wa siasa. Wakasema maneno mengi, ndio maana nasema saizi ndugu mwandishi wa habari, hata ukinitukana tusi halipa ambalo utakuwa geni kifuani kwangu. Yote wakamaliza, yote yote wakamaliza. Yaani ya kusema umalaya, sijui wewe mchawi, sijui wewe ukoje, sijui wewe ukoje, hela za madawa hizo. Yaani wamemaliza yote. Yote wamemaliza. Nikasema hapana, hawakunizuru.
Lakini hawakukuzuru.
Nilikutana tu na kofi moja la adabu moja tu. Moja tu ambalo kwa kweli kwenye historia nimeliandika kichwani, lakini nimemsamehe kwa sababu
Ulishamjua.
namjua. Sasa yeye akaniuliza swali. Akasema au tukupeleke mto Kiwira ukaoge. Sasa pale wakisema maneno ya tukupeleka mto Kiwira ukaoge, maana yake tukuue, tukutupe mtoni Kiwira. Nikasema mimi kwangu mtakuwa umenisaidia sana, kwa sababu hata maisha yenyewe yamenichosha kweli hapa duniani. Akaniwasha na kofi, maana walikuwa wamenikamata mikono hivi, yeye alikuwa amenikamata hivi roba hivi. Sasa huu mkono ndo ulikuja usoni mzima mzima bila kupinga wala kuzuia. Ukalia pa. Nikakaa kimya kutoka pale, sikuongea tena neno lolote. Pale ndipo nilipomuona Mungu. Brother, sikiliza nikwambie, duniani hapa Mungu yupo. Yaani huo ndio msisitizo wangu, duniani hapa Mungu yupo. Huyu unayecheka naye leo ana uwezo akakubadilikia sekunde sifuri na akakufanya chochote kile. Kabisa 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 kabisa, Mungu ndiye wa kwanza. Na ndio maana nimekupa awali msemo, nimesema kabla sijaingia kwenye siasa niwapigie watumishi wa Mungu. Wakasema ingie. Yawezekana mimi haya yote nasema ni mimi nafanya sijui nini, lakini ni Mungu yuko pamoja na wanabusare. Mungu kwa sasa yuko pamoja na wanabusare. Sio mimi, ila yuko pamoja na wanabusare. Fikiria, wamenitoa kutoka kule, wamefanya hawakunipiga zaidi ya lile kofi, wakanikalisha. Wakasema tutafanya wewe, tutakesha mpaka asubuhi. Bahati nzuri Wasamaria wakapiga simu polisi. Polisi wakaja wakanichukua saa 7.
Tukio limeanza saa 2, saa 3 kasoro, walikuja kunichukua saa 7.
Uko nao wanapiga.
Yaani nakwambia wenye kupiga mirusi, wenye kupiga vigeregere, wenye kucheza viduku, wenye kupiga nolinda za pikipiki, yaani vurugu sio vurugu. Vurugu sio vurugu. Lakini hawakunizuru. Ila tu kusema, wakisema kaa chini, ukae chini. Wakisema inua kichwa, ukichelewa kuinua kichwa wanakushika, wanakuinua kwa nguvu. Wakisema geuka huku, ukichelewa wanakusukuma na kidole kimoja tu kinasukuma kichwa chako. Wanakusukumia huko. Hivyo hivyo ndio walivyofanya. Lakini kusema walinizuru, kunipiga, kuniumiza, hapana. Na kwanza kunirekodi na kunipiga mapicha na nini na nini na kunirusha kwenye mtandao. Baadaye alipokuja polisi wakanichukua, kunipeleka polisi, wakaniuliza maswali, nikasema mimi nilikuwa kwenye shughuli za kwangu. Wakasema tupe pesa alizokuwa mnasema alikuwa anatoa rushwa. Wakazikuta 37,000. Sasa wakawahoji, huyu mtu alikuwa anatoa rushwa, pesa ziko wapi alizokuwa anatoa? Anasema ndio hizo hizo zingine ametoa. Anasema sasa tunajueje kama ametoa au hajatoa? Maana hizi pesa ziko 37,000. Basi mmechukua hela zingine. Akasema hapana, hatujachukua hela yoyote. Sasa mmemkamata anatoa rushwa na 37,000. Kwamba mgombea gani utampa 37,000 kama mnasema walikuwepo watu wengi 37,000? Na isitoshe mnasema anasema mlikuwa mnamfuatilia. Sasa amefanya tukio hilo saa ngapi mpaka zikaisha hela? Zikabaki 37. Kwa hiyo ikaonekana lile tukio ni kiu ya kuona maendeleo Busare. Sio kwamba labda walikuwa na tukio. Vinginevyo kama walikuwa wananitaki mimi, mambo mawili ambayo nitakwambia, ambayo mimi kwangu yanathibitisha kwamba wananipenda na wananijali, ila wanatamani waone maendeleo zaidi. Jambo la kwanza, kama wasingekuwa wananitaka wangeniua. Ilikuwa ni usiku. Wangenifanya chochote au wangenipiga, wangenizuru. Lakini wakasema mwacheni, tusimpige. Akinipiga au mtu akija akanisukuma, wanaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe kwamba tumesema acha. Wakaniacha. Jambo la kwanza, huo ni upendo. Yaani mtu aliye na ghadhabu, kama angekuwa na ghadhabu, waamini kwamba wanabusara hawana lengo baya kwamba wanaweza siku moja wakakipa chama cha upinzani. Wana imani na Chama cha Mapinduzi. Lakini pia wana imani kwamba mtu yeyote akipita bila kusukwasukwa, akipita tu tutampa kiburi. Mimi ndo navyo najaribu.
Nasikia kuna muda hadi ulikuwa unakosa matumaini.
Matumaini lazima utakosa.
Kwamba hii.
Kwa sababu unajua shida, labda tu kitu kimoja ambacho
Ni upi kwanza ambaye alikuwa anakupa kasi zaidi? Bwana mdogo sasa.
unipa kazi kwamba mimi mpinzani wangu angeweza kunipiga mtama nikaanguka, ilikuwa sio rahisi kwa sababu misuli nilikuwa nimeshafanya mazoezi, kwa hiyo ya mieleka nayo nilikuwa nimefanya kila aina ya misuli, labda tu watumie nguvu zingine, lakini hizi za kawaida hapana, kwa sababu kwanza wanabusara wanakiamini Chama cha Mapinduzi, lakini pia wanaamini waliogombea wote wako sahihi. Ndicho wanacho, ndio imani yao kwamba wote tulikuwa wanne, wote walikuwa sahihi na wote walikuwa na lengo moja kwamba tunataka waifanye Busare iwe kata ya utalii. Sasa nani ni nani? Nafasi ni moja, mko wanne. Kwa ili atakayepita naye mwenzangu najua ana misukosuko ya kwake aliyoipata, mimi huenda sijui. Huenda na yeye ana misukosuko ya kwake.
Sasa yule si alikuwa nani?
Sasa sijui huko.
Akuwepo. Wewe ndio ulikuwepo.
Yes. Kwa lazima mishale mingi ije kwangu.
Ije kwako.
Lakini uzuri namshukuru Mungu nilikuwa na ngozi zaidi ya 5. Kwa hiyo hii mingi imedunda, haijanizuru, na wote waliokuwa wanachoma mishale nimewasamehe bure. Wanataka wamenitengeneza ili spidi tutakayoingia nayo sasa iwe ya 5G. Kwa sababu wana Busare wanatamani waone maendeleo. Hilo ndio kubwa kwao. Haya yote ya kusema sijui wanaandamana ni kudai maendeleo, sio kwamba walikuwa wanadai kwamba mtu fulani ndo atabeba pesa zake mfukoni ataenda kuwanunulia vitu. Hapana, hakuna aliye na pesa ya kusema atampa mtu mmoja mmoja. Hata serikali haitoi pesa kwa mtu mmoja mmoja, hapana. Hata hii tunayosema mikopo, hii mikopo wanasema kile kikundi, lakini ya utaratibu wa kwake. Leo tu niwe diwani nianze kusema 10,000, 100,000. Kwanza si mtanishtukia mnasema hizi hela za Freemason nini?
Na tulisikia, nakumbuka tulikuja kwenye ziara kule. Tulisikia kwamba kuna wananchi wa pale waliandamana kwenda, sidhani kama ni huko kwako, kwenda mkoani kumtaka mtu yule ambaye anamtaka wao kukodi magari. Hii ilikuwa ni wewe au ilikuwa ni nani?
Ni Busare, ni Busare.
Ni Busara.
Si ndio maana nasema wanapenda maendeleo.
Alikuwa ni nani? Alikuwa wewe ulikata, alikuwa ni nani?
Alikatwa mwenzangu. Sasa si ndio maana nimesema wanabusare wanapenda maendeleo. Yaani wala yote hayo sio kwamba walikuwa na nia mbaya.
Alimrudisha, airudi.
Alirudi. Box likatema. Mchakato ulikuwa mgumu.
Nikisema ulikuwa mwepesi nitakuwa muongo.
Na tunasikia kwamba ulitekwa.
Yote hayo ulisikia kwenye mafanikio ya aina yoyote.
Ulitekwa kwa wale
Kwenye mafanikio ya aina yoyote usitarajie kwamba hata tunapozungumza hapa kwamba sijui unafyatua cheti cha akili ndio unakitumia, utakutana na miiba itakuchoma. Ipo.